Oh yes, bana, inakuwaje mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia, karibu kupitia Mlinge Mlinge mitandaoni kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bana, niseme tu mitandaoni kwa moto sana mwanangu, kwa sababu story ni mingi mingi ambazo zina dropping kupitia mitandao ya kijamii. Bana, sasa hii kubwa kuhusiana na Romy Jons ambaye anadaiwa kuwa chanzo cha ndoa ya Makabila ama Dulla Makabila kuvunjika. Bana, baada ya Dulla Makabila kuthibitisha kuwa amempa talaka tatu aliyekuwa mkewe Zailisa, na hata Zailisa mwenyewe kathibitisha kuwa ni kweli amezipokea talaka hizo licha ya Dulla Makabila kutokuweka wazi chanzo cha ndoa yake kuvunjika. Watu wa karibu wa wawili hao wanamesema chanzo hasa cha ndoa hiyo kuishia njiani ni baada ya Makabila kugundua kuwa mkewe alikuwa anamsaliti kimapenzi na Romy Jons maarufu kama RJ the DJ ndiye anatajwa kuwa chanzo cha mahusiano haya kuweza kuishia njiani baada ya kudaiwa kwamba Romy Jons alikuwa akitoka kimahusiano na mpenzi ama mke wa Dulla Makabila Zailisa. Hata hivyo, Romy Jons amezikataa tuhuma hizo hadharani, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia upande wa Insta story pale ameandika, nilitaka nikae kimya lakini nimeona haina maana. Sihusiki na chochote kinachoendelea huko mitandaoni, hakuna kitu naheshimu kama wanawake, ndoa, mahusiano kwa ujumla, amekanusha Romy Jons. Bana, ni kama vile Romy Jons ameamua kukanusha kuhusiana na hizi tuhuma ambazo zimekuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii zikidai kwamba yeye kuwa tatizo ama kuwa sababu kwa ndoa kati ya Dulla Makabila lakini pia na mpenzi wake Zailisa kuishia njiani. Tunafahamu kwamba hii ni ndoa ambayo haikuwa na muda mrefu sana toka amefanikiwa kufunga ndoa, lakini kwa taarifa ndo hivyo bwana, Dulla Makabila ametoa taraka takriban tatu kuelekeza kwa Zailisa, na Zailisa mwenyewe amekubali kupokea taraka hizo tatu, lakini sababu ikitajwa ni kaka yake na msanii Diamond Platnumz kuwa ndo sababu. Namzungumzia Romy Jons, yani kuchepuka na baby mama ama mpenzi wa Dulla Makabila, namzungumzia Zailisa. Bana, ngoja nikasome kwa comment mbili tatu kutoka kwa wadau ambao wamekuja kwa comment kuhusiana na ili hapa. Kuna huyu jamaa ajiita Mkulima Lijala anakuambia hizo zote zinahesabika ni taraka moja tu, na sheria inatakiwa binti aendelee kukaa heda hapo kwa Makabila mpaka hezi siku tatu ndo aondoke. Lakini kuna comment ya jamaa ajiita Data Kigoma anakuambia mke wa mtu sumu, mwacheni akanushe aruke futimia. Mwenyezi Mungu anamuona siri anayoifanya kwa kumvunjia mwenzie ndoa yake. Lakini kuna comment ya Zongo anakuambia miezi miwili mingi upiru umekata, wameona bwagwane. Bana, hii ndoa inasadikika kwamba imedumu kwa takriban miezi miwili tu toka ameweza kuoana. Lakini kuna comment ya William anakuambia niko pamoja na Romy bana, Naira ni dada yetu tena anatunga mkono, tumpatie Eva imeenda hiyo. Lakini pia kuna comment ya Mwanzile Tanzania anakuambia jamaa akaona tu aombe radhi kwa kile ambacho amekifanya. Lakini comment nyingi sana, kuna wengi ambao wanampongeza Romy Jons kwa ile ambalo amelifanya, lakini kuna wale ambao kama vile wanamjoke Dulla Makabila kwa ile ambalo limemtokea kupitia ndoa yake kuweza kuvunjika. Na ni ndoa ambayo imedumu kwa muda mchache sana, moja kati ya ndoa za macelebrity ambazo hazikufanikiwa kudumu muda mrefu ni ya Dulla Makabila na mpenzi wake Naira ama Zailisa, ambaye ni mwigizaji kupitia tamthilia Jua Kali ambayo inarushwa kupitia DSTV Enga. Mimi ni Jackson Nyembele, jukumu langu ni moja tu, nahakikisha kwamba nakuletea zile story zote ambazo zinafanya poa kupitia mipaka Tanzania, lakini pia tunavuka boda tunaelekea kule Unyamwezini.